Habari za saizi ndugu mtazamaji wa MBL Online TV. Leo tuko hapa na Bibi Kizee.
Mungu tata bino angwa na mbulu ilungoma
Tuko hapa na Bibi Kizee ambaye ni mke wangu ambaye tunaishi hapa Sweden. Ataenda kujitambulisha. Habari za saizi?
Salamu.
Unaendeleaje?
Naendelea sawa.
Mishe zinasemaje? Mbona kama una baridi baridi?
Baridi ni mwidi muliingia baridi wakati nilienda kule.
Ulienda wapi?
Nilienda kule mbali kule kukilima kule.
Okay. Vizuri sana. Unaitwa nani na unaishi wapi sasa hivi?
Iko Sweden.
Unaweza kutuambia Mwengena Yondo, sehemu ambayo ulizaliwa? Sababu sasa hivi unaishi Sweden ambayo ni nchi ambayo wewe hukuzaliwa.
Nilisaliwa fasi ya naisha sababu mwingine yetu ya Kongo. Niseme ya huku.
Amna, sehemu ambayo ulizaliwa kule Kongo.
Wazungu wakingali baningira Lwemba.
Okay. Mwengesto alizaliwa mwaka gani?
Sijue mwaka sasa, siwezi kusema babongo. Niko mtu wa Mungu. Kati yetu hatujue kama masomo ilikuwa nini. Unaona mtoto mwanamke, mtoto wa Munyarwanda mwenyewe alianza na Biblia China alianza kusoma na sababu jina lake sijue jina tena.
Okay. Samahani ndugu mtazamaji, sometimes huwa ni ngumu sana napokuwa na Mwengesto baby kufunga cheko kwa sababu ni moja kati ya watu ambao napenda sana kuwa karibu nao and then waga wana matukio mengi sana ambayo pengine hamyafahamu. So I'm so sorry. Kwa baba na mama tayari walifariki.
Bote walifariki.
Unakumbuka walifariki mwaka gani?
Mmoja alifariki, tunakuwa ya kwenda na tunakimbia nani, baba alikuwa fundi nani pashi, na
I'm so sorry. I'm sorry. Mwengesto aliolewa na nani? Mume wake, jina la mume wake anaitwa nani?
Wao napenda nifanye nini? Mnaniweka mnini hapa? Sijui kitu kenye mnaniweka nacho hapa.
Haujui? Okay. Hii hapa inaitwa interview. Tunataka kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwako.
Bwana yangu Mlinda. Abangwa.
Abangwa Mlinda. Okay.
Abangwa Mlinda.
Maisha ya wewe na Mlinda yalikuwaje?
Kwa matatizo ya kuumana kila wakati.
Mlivyokuwa? Unaweza kuongeza sauti kidogo ili tukusikie.
Ndangana aso utunga chibia bya sale na malo no lo zikulo angere che ilo lo chibu.
Okay. Maisha ya wewe
Tubala mulana bana tubala musala sa.
shida kuu ilikuwa ni nini mpaka ambayo ilikuwa inapelekea wewe na mume wako kuvurugana mara kwa mara? So uliwahi kumrushia samahani kwa kuuliza swali, uliwahi kumrushia mume wako ngumi?
Ipike bwana yangu ngumi. Utafikisha wapi? Ile ngumi yenyewe utajaribu nimpike, utafikisha wapi? Mimi sikufanya ile jambo.
Okay. Ulivyowahi kunieleza ilikuwa ni mwaka 1996 kama sijakosea.
Nani alikueleza?
Wewe.
Mimi nilikueleza wakati tulitoka Kongo. Sijue mwaka kabisa.
Ukumbuki kilichowatoa DRC ilikuwa ni nini kwanza?
Kenye kilikututoa kule ku DRC.
Ndio. Labda uelewe DRC ina maana gani ambacho kiliwatoa nchini Kongo kuelekea.
Najua vita.
Okay. Swali la kizushi kidogo. Swali la kizushi. Sio lazima ulijibu. Mwengesto, ukipata libwana la kizungu hapa linakupa mihela nini? Upo tayari kuolewa?
Siwezi kuolewa huku. Sione niko na chukuma hapa. Nilodili kwa sababu nilitoka hapa na baridi, nikaenda kule kwa ile masanga njia ya pale.
Okay.
Ndio kwenye nilikuwa na sikuikala. Niko na chukuma. Ndio kusema niolewe huko.
Okay.
Kama uko na mali, kama uko napatana na wenzako banioe, ubambia tena nakatala.
Hata kuja Oh my God.
Mungu tata ese yakoma ena.
Naomba uambie watazamaji wa MBL Online TV. Kama utaweza kusema, hebu sema MBL Online TV.
Nini?
MBL
MBL
Online
Online TV.
TV. Yeah. So utawaambia nini watazamaji wa MBL Online TV?
Sina neno ya kuambia.
Waambie wa subscribe channel yetu.
Niambie nini?
Waambie watazamaji waambie watazamaji wa MBL Online TV, waambie subscribe channel yetu.
Asiwezi sema hivi.
Jaribu basi.
Mungu tona wacha.
Mwengesto, jaribu basi. Mi napendaga sana sometimes huwa unajaribu baadhi ya vitu kama kukimbia, kupiga mpira nini. Basi naomba ujaribu pia kuambia subscribe.
Nanipa kizamea kibi ya migumu ile kizamea kusiwezi kuweza.
Basi utakuwa na zawadi. Ukiwaambia subscribe una zawadi.
Niambie tu vizuri.
Waambie subscribe.
Mwambie nini sasa?
Ongea tu subscribe.
Mungu tole muwacha.
Subscribe. Yeah.
Mungu tole muwacha mfalini.
Mwengesto ana nia ya kuambia subscribe kwenye channel ya MBL.